Pengine kumalizia tu, unakuja kuhudhuria harusi mbili. Moja ni ya mtoto wa mwenye Al-Haajar TV, jina la Al-Haajar. Nasaha yako kwa maharusi hawa kwa ufupi tu.
Alhamdulillah, mimi nasaha natoa kwa bwana harusi na bi harusi, naenda kwa watu wa Nadhiri na watu wa Al-Haajar, harusi mbili. Harusi moja tarehe 18 siku Ijumaa, harusi ya pili kwa ndugu zetu Al-Haajar 24. Namba nasaha, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapa katika kitabu yake, familia ya Waislamu ni alama katika alama ambayo inaonyesha Mungu upo. Min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan taskunu ilayha. Ndoa, Allah anasema watapata watu utulivu. Sasa ndoa ya utulivu hauwezi kupatikana mpaka watu wakati wanatafutana, mwanaume anamchagua bi harusi na bi harusi anakubali bwana harusi, lazima awe msingi wa dini, msingi wa tabia nzuri. Mambo mengine inafuata, lakini kitu ya msingi kabisa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nyumba hii Mungu atajalia nyumba khair na baraka. Na Mtume anasema khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Bora yenu nyinyi wanaume, mtu ambaye yuko anafanya wema na khairi familia yake, na mimi Mtume anasema ni mimi bora kuliko nyinyi, lakini namfanyia wema ahli yangu au wake zangu. Na vile vile bwana harusi na bi harusi naambia unaishi pamoja nyinyi, unatengeneza nyumba, lazima kila mmoja ana pungufu, kila mmoja amstiri mwingine. Bwana harusi amstiri mke wake na mke amstiri mume wake. Kuna mtu amekamilika imana. Utaona katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati ameweka taabir katika ndoa, asema hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, wake zenu ni libas yenu, yani vazi yenu, na kila mama ni vazi ya mume wake. Vazi maana yake nini? Kazi ya vazi anastiri aura, na vile vile kazi ya vazi kila baada ya siku mbili tatu lazima uoshe, ufue. Kama hujaosha itaranuka. Na kuosha hapa sio kwa ajili sabuni au uchukue dawa fulani. Kuosha maana yake tumbane na saha na mauidha, na watu avumiliane, kila mmoja avumilie nyingine, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjalia bwana harusi wote ya tarehe 18 na ya tarehe 24 khair na baraka na dhuria saliha bihaulillahi ta'ala.